Responding to those allegations.
Na kuongezeka kwa mimba za mapema, maambukizi mapya ya HIV miongoni mwa vijana na hata dhuluma za kijinsia kunaendelea kuhatarisha ustawi wa vijana wanaobalehe barani Afrika. Humu nchini, juhudi za kukabiliana na tishio la maambukizi zimekwamishwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na umaskini, miundo msingi dhaifu, watu kukosa ufahamu, kiwango kidogo cha ufadhili na uhaba wa bidhaa za afya ya uzazi haswa katika vituo vya umma ambapo gharama ya juu ya matibabu inaonekana katika vituo binafsi. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa kongamano la kikanda la wabunge, wabunge wamehimiza kuongoza juhudi za kuimarisha sera za afya na haki za kupanga uzazi na kuhakikisha ongezeko la mgao wa bajeti kutoka kwa serikali za kitaifa na zile za kaunti.
Maternal health has decreased or has improved over the years nationally, but we are still having challenges within the northern part of the country. And the major challenge is the poverty index is very high, and people are struggling between buying a drug that is life-saving and the food that they have to take. So majority of the people will opt for the food and leave out many of these drugs.
Issue of FGM is still so high. We also have the issue of family planning uptake is quite worrying because you notice there are stockouts on FP commodities, and even access to sanitary pads in these counties is quite worrying. So our appeal to the county assemblies in these three counties is to ring fence, to budget for family planning commodities, and also ring fence these budgetary allocations.
Serikali imeshirikiana na wasimamizi